Mpaka anaingizwa kwenye gari kwa nguvu. Hii umuone mnamdhalilisha huko kwao, mnaita chuma cha Mjerumani, kumbe hiki chuma cha Kigamboni tu hapo. Huku ni kumdhalilisha. Pia tunamtahadharisha Bravo ajiandae, tukimaliza na hao jamaa, kituo kinachofuata Angola, tunaenda kuchukua pointi.
Aziz Ki amewahi kuibiwa simu. Nasikia mashabiki wa Simba ndio walimuibia.
Hajawahi kuibiwa simu airport, aliibiwa simu Benjamin Mkapa, na ile mechi ilikuwa bure ya timu ya taifa, ndiko alikoibiwa simu. Mateja wote Watemeke, kutoka Ilala, kutoka Kigamboni, wote walikuwepo pale, wanakosa kuibiwa. Hawataki kocha ahojiwe, ameingizwa kwenye gari yake, yani kama mtu mwizi tu kachukuliwa huku mpaka kwenye gari, kaingizwa kwenye gari.
Hasa kwani kuna shida gani?
Sasa tunakifanya kwa sasa au nini tunakihitaji kuelekea kwenye finali ya shirikisho? So mwaka huu hatuhitaji robo.
Ndio.
FC, kama mmeshindwa kuongoza mpira, msitumie nguvu. Achieni funguo kiusalama, watakuja wengine watauongoza mpira na
CS Sfaxien ndio ambao wanafuata kwenye ile michezo.
wale tunaenda kuchukua alama zote sita, kwa sababu hata hawa wenyewe lazima uibiwe.
Kwa kwenye hili Yanga wamekosea kwenye hili.
Kwenye hili wamekosea pakubwa. Ndio maana nakwambia sijawahi kuona timu ya Tanzania sawa, iwe kwenye mashindano haya ya kimataifa, nje ya mashindano haya ya kimataifa, ikipokelewa pale airport na masteward kwenye gari tena kwa mkiki, yani kama kaiba. Sasa jamani, yule Side Mnyamwezi mzaa kulipuka zile pamba kishenzi, kaiba nini Tanzania?
Kwa kiwango kile.
Simba siku zote anapotaka kuwinda hawezi kuinda kwa sauti, anainda kimya kimya kwa minyato. Kwa hiyo tumeanza kushauri bwana mdogo Ally Kamwe, kwa hali hii inayoendelea, maana hauna raha katika maisha.
Ndio.
Nilikushuhudia ukikimbia pale Lupaso dhidi ya Hilali, pale gari lilitoka nduki, uligonga ukuta pale. Kwa sababu hiyo hiyo akukimbia mashabiki. Lakini leo unakimbia airport, unakimbizwa na steward, unalindwa nyuma, hata kuongea hujiamini. Una muda gani wa kuendelea kufanya kazi kwenye sehemu haina amani? Achia funguo, waachie ofisi yao kama ulivyojiuzuru mwanzo. Endelea kwenye ile kauli yako, jiuzuru hata kesho usiku. Ili mradi mechi inayokuja ambayo inapigwa kule Kongo, kisikukute tena hiki, maana ukipigwa huko pale tena mapokezi yake sio steward tena.
Bana, sawa, tunakwenda kupata tathmini ya mashabiki mara baada ya dakika 180 kwa kila timu, kwa maana ya kwamba michezo miwili. Wana matumaini kiasi gani kwa timu ya soka ya Simba lakini pia Yanga kuelekea kufuzu kwenye ile michuano yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Hii ni Bongo TZFM na mimi ni Isa Suleiman. Bana, Mnandi, mambo vipi kwanza?
Safi, habari za majukumu.
Fresh. Bana, umeridhishwa wewe kiasi gani na kile kiwango ambacho timu yako imeonyesha kwenye michezo miwili licha ya kwamba amepata alama tatu?
Binafsi nimeridhishwa kwa asilimia 75. Katika 100 nimebaki asilimia 25 kwa sababu mchezo wetu wa kwanza ambao tumecheza nyumbani dhidi ya Brazil ambao wenyewe wanaitwa Maqueens kutoka pale Angola, tulishinda bao 1-0 na ambaye limetupa pointi 3 mpaka sasa tulipo.
Ndio.
Lakini katika mchezo wetu wa pili tulienda kucheza away pale mjini Algeria, kule kwenye mji wenyewe wa Constantine ambaye kuna baridi kali kuliko nchi nyingine yoyote ya Kiarabu. Binafsi ile baridi ilituasili sana, lakini timu yetu ilikuwa na performance bora sana. Kama yani ule mchezo nilihisi tulikuwa tunacheza Benjamin Mkapa, kumbe nilikuwa nimejisahau kwamba mchezo tunacheza wapi? Tunacheza Algeria. Kwa hiyo binafsi timu yetu imecheza mpira mzuri sana, na ile imetuonyesha kwamba ni kitu gani tunakifanya kwa sasa au nini tunakihitaji kuelekea kwenye finali ya shirikisho. So mwaka huu hatuhitaji robo.
Ndio.
Yaani robo sisi ni sehemu yetu ya kupumzika.
Hamuitaki. Lakini sasa mnasema robo hamuitaki kwa kiwango ambacho mnaonyesha, watu wana wasiwasi. Kile kiwango cha wapi? Kama mnaweza mkafungwa kwa kiwango kile.
Simba siku zote anapotaka kuwinda hawezi kuinda kwa sauti, anainda kimya kimya kwa minyato. Kwa hiyo tumeanza kwa minyato, lakini pia tumeenda kwenye ardhi ya watu.
Ndio.
Unajua siku zote unapoenda kwenye ardhi ya watu lazima uwe unaenda kwa tahadhari, lakini wao ndio tumeona walikuwa na tahadhari kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo tulipata confidence, tukaenda tukawaweka goli safi sana. Nadhani hii ndio goli la wiki katika mashindano yote ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ambaye amefunga mchezaji amedumu ndani ya Simba zaidi ya miaka 10, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni wa muda mwingi sana ndani ya Simba. Wengine wote wanapita tu.
Kuna watu wanalaumu laumu hivi kuhusiana na kikosi ambacho Fadlu huwa anaanza nacho na baadhi ya wachezaji ambao wanawatia benchi, we haikupi mashaka kidogo?
Yani Fadlu mimi namuona kama fundi gereji. Yani yeye spare yoyote atakayoweka kwenye chombo cha usafiri anajua hiki lazima usafiri ufike. Yani chochote kile atakachokufungulia na kukufungia sehemu.
Ndio.
Mbona hiki kiko hivi? Fundi anajua hiki nilichokuwekea lazima kitakufikisha mwisho unapoenda. Lakini wewe sio uanze kulalamika kwa nini umepeleka kwa fundi. Fundi ndio mamlaka kujua ni chombo gani afunge kwenye chombo chako cha usafiri ili kiweze kukufikisha safari yako ukiwa salama na ukaenjoy ukiwa kwenye safari. Kwa hiyo Fadlu ni mtu ambaye amekuja kutuwekea vifaa ambaye anaona hivi vinastahili sisi kufanya muda wote tuenjoy. Kwa hiyo anayezungumza vibaya ni yule ambaye anashindwa kufahamu fundi kazi yake akiwa kazini. Kwa hiyo
CS Sfaxien ndio ambao wanafuata kwenye ile michezo miwili kwa maana ya home and away. Una uhakika wa kuchukua alama ngapi kwa kiwango cha Simba?
Wale tunaenda kuchukua alama zote sita, kwa sababu hata hawa wenyewe hawa Constantine mpaka sasa hawajaamka, wanawaza kweli wamepata matokeo dhidi ya Simba, kwa sababu hawaamini. Unajua zile dakika ziliongeza za kipindi cha kwanza, wakati mwamuzi anaenda kuhitimisha kipindi kimeisha, kuna mchezaji nadhani alimfuata kama uliona, alimuonesha muda.
Ndio.
Maana yake inaonekana zile dakika kama hazijaisha, kamaliza kabla. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji zile dakika kama vipi ziongezeke kipindi kile kile cha kwanza ili wapate goli la kusawazisha. Unaona kwamba ule mchezo wao jinsi gani walivyokuwa wanauhitaji na kiasi gani ambao walikuwa na pressure, kwa sababu Simba ni timu kubwa na wanaifahamu, ishawahi kufanya makubwa kwenye ardhi za Kiarabu zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo ndio maana walikuwa na pressure. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hawajaamka. Kwa hiyo hawa wanaokuja viamba mkumbe, hawa ni viamba mkumbe. Sawa, ambaye ndio wanaburuzakia hawa kama ndugu zetu. Unajua na wao wamefungwa magoli 4 hawa.
Ah.
Yaani wako sawa na hawa viamba mkumbe hapa Tanzania. Yaani wamefungwa magoli 4, hawana point, ila wao tofauti hawa wana magoli mawili.
Ah.
Ndio tofauti wao tu, hawa wana magoli mawili, hawa jamaa hawana goli kabisa, wana alama ya kuuliza pale.
Ah.
Hiyo ndio tofauti wao, lakini hawa sisi tunachukua pointi 3 na kwao tunachukua 3.
E bana sawa.
Kwa jumla tuna pointi 6 home and away. Lakini pia tunamtahadharisha Bravo ajiandae, tukimaliza na hao jamaa kituo kinachofuata Angola, tunaenda kuchukua pointi 3.
E bana sawa, mimi nitarudi kwako wewe kuja kujua mara baada ya mchezo wenu wa CS Sfaxien kumalizika hapa Dar es Salaam, nione tathmini ipoje. Mnandi? Timu Mnandi tena unaona sasa Kefa. E bana, leo Yanga wametua nchini wakitokea kule Algeria, jijini Algiers. Ulikwenda kuwapokea?
Hairuhusiwi kwa mwananchi yoyote kama wenyewe wanajiita timu ya wananchi, lakini sasa kikanuni imeshabadilika, ile timu ya jeshi la wananchi. Sio timu ya wananchi kama wananchi kawaida. Yaani ile timu imekuwa jeshi la wananchi, lakini wameanza na hawa steward mgambo wao ndio wameanza nao.
Imekuwaje tena?
Ndio kilichotokea leo kwa mara ya kwanza toka hizi timu zipande daraja huko na kuanza kucheza ligi ya Tanzania mpaka sasa wana miaka 59, wao huyu ana miaka 89, huyu ana miaka 88.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kuona timu inapokelewa na steward. Baada ya kupokelewa na mashabiki na wanachama wao kwenda kuilaki timu, lakini timu inapokelewa na steward. Na pao hawataki kocha ahojiwe, ameingizwa kwenye gari yake, yani kama mtu mwizi tu kachukuliwa huku mpaka kwenye gari, kaingizwa kwenye gari.
Hasa kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani?
Sio jambo jema kwenye mpira ile. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Mashabiki wanakuja kuipokea timu yao kwa mapenzi. Haiwezekani mtu yote ana taswira yake mbaya aje pale Terminal 3 aje kufanya fujo.
Usikuta wameogopa Aziz Ki amewahi kuibiwa simu. Nasikia mashabiki wa Simba ndo walimuibia.
Hajawahi kuibiwa simu airport hii. Aliibiwa simu Benjamin Mkapa, na ile mechi ilikuwa bure ya timu ya taifa, ndiko alikoibiwa simu. Mateja wote wa Temeke, kutoka Ilala, kutoka Kigamboni, wote walikuwepo pale, wanakosa kuibiwa.
Ah. Kwa kwenye hili Yanga wamekosea kwenye hili.
Lazima uibiwe. Kwenye hili wamekosea pakubwa. Ndio maana nakwambia sijawahi kuona timu ya Tanzania, sawa, iwe kwenye mashindano haya ya kimataifa, nje ya mashindano haya ya kimataifa, ikipokelewa pale airport na masteward kwa mara ya kwanza, steward zaidi ya 100 wamewaandama waandishi wa habari, wanakosa kufanya kazi zao. Mwandishi wa habari anakuja kuchukua vitu hivyo ili apeleke mjini, sisi tuvione. Leo mwandishi wa habari anakatazwa hata kuhoji. Kocha anaingizwa kwenye gari tena kwa mkiki, yani kama kaiba. Sasa jamani, yule Side Mnyamwezi mzaa kulipuka zile pamba kishenzi, kaiba nini Tanzania mpaka anaingizwa kwenye gari kwa nguvu? Hii muone mnamdhalilisha huko kwao, mnaita chuma cha Mjerumani, kumbe hiki chuma cha Kigamboni tu hapo. Huku ni kumdhalilisha.
Ah.
Yaani mimi nimesikitika sana, niko nyumbani nikiangalia kwenye simu nasikitika. Basi nikaangalia tukio linalokuja. Wachezaji hawataki kuhojiwa, sawa, hawa wana haki kukosa kuhojiwa. Anakuja sasa msemaji steward kama nyuki. Nao walitaka yule asiojiwe, lakini mwisho wa picha akamwambia niacheni niojiwe, lakini kaongea akiwa hana uhuru. Yaani kama hayupo kwenye ardhi ya Tanzania, anaonekana kama yuko kwenye uko wapi kwenye mataifa wenzetu huko muda wote, Iraki huko ndio kama yuko huko, kumbe yuko Tanzania. Hii sasa inaonyesha picha gani?
Ah.
Hizi clip zinaenda mbali. Sasa hivi dunia iko kiganjani. Wanaona Tanzania timu inapokelewa namna ile, baada ya kupokelewa kwa shangwe, sawa, na mashabiki wao hawakuwa pole, lakini mashabiki wao leo hamna hata mshabiki mmoja nyuma ya msemaji. Nyuma pale kuna steward tupu ambaye wamepewa kazi maalum. Sasa kama msemaji kwenye mechi chache tu hivi, yani hata msimu ndo kwanza, hata nusu bado. Leo ndo hali imekuwa vile. Tujiulize mpaka huu msimu ukimalizika, yule msemaji atakuwa na hali gani kama anaongea dhidi ya masteward?
Hali itakuwaje? Aya bana sawa.
Kwa hiyo naomba jamani, viongozi wa Bwagabwaga FC, kama mmeshindwa kuongoza mpira, msitumie nguvu. Achieni funguo kiusalama, watakuja wengine watauongoza mpira. Na mimi nakushauri bwana mdogo Ally Kamwe, kwa hali hii inayoendelea, maana hakuna raha katika maisha. Nilikushuhudia ukikimbia pale Lupaso dhidi ya Hilali. Pale gari ilitoka nduki uligonga ukuta pale. Kwa sababu hiyo hiyo akukimbia mashabiki. Lakini leo unakimbia airport, unakimbizwa na steward, unalindwa nyuma, hata kuongea hujiamini. Una muda gani wa kuendelea kufanya kazi kwenye sehemu haina amani? Achia funguo, waachie ofisi yao kama ulivyojiuzuru mwanzo. Endelea kwenye ile kauli yako, jiuzuru hata kesho usiku. Ili mradi mechi inayokuja ambayo inapigwa kule Kongo, kisikukute tena hiki. Maana ukipigwa huko pale tena mapokezi yake sio steward tena. Watakuja watu wenyewe kabisa wenye jeshi lao kwenye nchi hii kuja kufanya kazi. Maana wananchi watakuja kwa shida. Kwa hiyo nakuomba tu achia mamlaka mapema ili uishi kama mfalme. Sawa? Uishi kama mfalme.
E bana sawa, umezungumza sana na limeeleweka, limekaa vizuri sana ile Mnandi. Ni wakati sasa kumsikia Kefa na yeye anazungumza kitu gani mara baada ya timu